Naam, karibu mwanamichezo mwenzangu, tuangazie mtanange wa siku hii ya leo, ikiwa ni mwendelezo wa kombe la shirikisho Azam Federation Cup ikiendelea katika dimba hili la Azam Complex Chamazi kwa siku hii ya leo, ikiwa ni hatua ya 16 bora, wenyeji Kino Boys KMC wakiwalika Ruvu Shooting Barcelona ya Tanzania. Mtanange huu utapigwa live hapa katika dimba hili la Azam Complex Chamazi. Ungana nasi popote pale ulipo kwa kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele na utakuwa kwanza kupata taarifa na matukio mbalimbali kuelekea mtanange huu wa siku hii ya leo. Tupo live kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja. Kama hujasubscribe basi bonyeza hilo neno subscribe na kisha bonyeza hiyo alama ya kengele na utakuwa kwanza kupata taarifa mbalimbali popote pale ulipo Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini pia nikusihi sana ukisha subscribe na kubonyeza hiyo alama ya kengele, pia hapo chini unaweza kudondosha ujumbe wako mfupi, kuweka hata utabiri wako nani kuibuka mshindi ama kuibuka mbabe katika mchezo wa siku hii ya leo, wenyeji KMC wakiwalika Ruvu Shooting kombe la shirikisho Azam Federation Cup hapa katika dimba hili la Azam Complex Chamazi. Ukiangalia watu wameweza kujaa, sio wengi kivile, lakini mashabiki wamejitokeza kwa namna yake kuzisapoti timu zao Ruvu Shooting, na katika upande wa KMC wapo katika majukwaa kwa ajili ya kusapoti timu zao. Kama unavyoweza kusikia hapa, watu wengi wameweza kuingia, lakini sio wengi kama vile tumezoea kuona timu kama Simba na Yanga au Simba na Azam wakicheza. Ni mashabiki wa kawaida tu wameweza kuingia kutazama mtanange huu wa siku hii ya leo, wenyeji KMC wakiwalika Kino Boys. Hawa wote wanashiriki ligi kuu Tanzania bara ama NBC Premier League, lakini wamekutana katika hatua ya 16 bora kombe la shirikisho Azam Federation Cup. Tukiangazia katika upande wa KMC, mechi ya mwisho katika ligi kuu Tanzania bara kabla hajacheza kombe la shirikisho aliweza kucheza namba ya kwanza na mtanange ukamalizika kwa sare hii ya 1-1. Ukiangalia katika msimamo, Ruvu Shooting yeye anashikilia nafasi ya 15 akiwa na alama 11 katika ligi kuu Tanzania bara ama NBC Premier League. Lakini katika upande wa KMC yeye anashikilia nafasi ya 9 akiwa na alama 15 katika msimamo wa NBC Premier League ama ligi kuu Tanzania bara ikiwa chini ya udhamini wa NBC na GSM. Leo wamekutana hapa katika kombe la shirikisho barani, kombe la shirikisho Azam Federation Cup, na kikosi kilichoaminiwa kwa siku hii ya leo kuivaa Ruvu Shooting, kikosi cha KMC kilichoaminiwa kuivaa Ruvu Shooting katika dimba hili la Azam Complex Chamazi. Namba 1 ni Faruku Shikalo, namba 2 Kevin Kijili, lakini pia namuona Ali Ramadhani, Andre Chikupe Dante, namuona Jiani Babuste, lakini pia namuona Ismail Gambo, Hassani Kabunda, vile vile namuona Hassani Kabunda, Kenny Mwambungu, Mateo Anthony, Manuel Mvuyekule na Chazi Ilamfya. Katika upande wa substitution kuna huyu Juma Kaseja, Sadala Hassani Ramadhani, namuona Kibabage Nixon, Diki Bagwile, Milaji Athmani, Hassani Kapalata, Abdalla Masudi pamoja na Samata. Hicho ndicho kikosi kilichoaminiwa na mwalimu leo kuivaa Ruvu Shooting ama Barcelona ya Tanzania katika dimba hili la Azam Complex Chamazi. Matangazo hayo utayapata popote pale ulipo ukiwa umejiunga nasi ama ukiwa umesubscribe na kisha kubonyeza hiyo alama ya kengele, utaweza kujua na kuona mengi yatakayoendelea na kutokea hapa katika dimba hili la Azam Complex Chamazi. Tupo live kwa ajili ya kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja. Ili ni kombe la shirikisho ama Azam Federation Cup. Tukija katika upande wa Ruvu Shooting, kikosi kilichoaminiwa na mwalimu kwa siku ya leo kuivaa KMC, namba 1 ni si mwingine bali ni Sadat, ni Makala, lakini pia namuona Jafari, Mobi Masinda na Danieli, namuona Chanongo Alikombo Buswita, lakini pia namuona Juma, namuona Sadati pamoja na Maji Mengi. Hicho ndicho kikosi cha Ruvu Shooting kilichoaminiwa kuivaa KMC kwa siku hii ya leo. Tupo live kwa ajili ya kukuletea matangazo ya moja kwa moja. Katika upande wa subscription kuna Abdulkazimu Tinoko, Kisase, Panela Mfulebe, Abraham Abdrahiman, Pongalema Kaheza pamoja na Huseni. Ndicho kikosi kilichoaminiwa na mwalimu kwa siku hii ya leo kuivaa KMC ama Kino Boys. Nani kuibuka mshindi kutunga hatua inayofuata kombe la shirikisho, ama watatoa sare na kwenda katika hatua ya mikwaju ya penati? Mimi na wewe ungana nasi popote pale ulipo tupate kujua mengi yatakayoendelea hapa katika dimba hili la Azam Complex Chamazi, wenyeji KMC wakiwalika Ruvu Shooting, ikiwa ni kombe la shirikisho ama Azam Federation Cup ikiendelea hapa katika siku hii ya leo. Dondosha ujumbe wako mfupi, lakini pia itafana itapendeza kama utadondosha ujumbe wako mfupi hapo chini na kuweka utabiri wako nani ataibuka mshindi, na vile vile ukisubscribe na kisha kubonyeza hiyo alama ya kengele utaweza kujua mambo mengi yatakayoendelea katika dimba hili la Azam Complex Chamazi. Tupo live kwa ajili ya kuletea matangazo haya ya moja kwa moja. Hali ya utulivu ikiwa inaendelea hapa, mashabiki wanazidi kujitokeza kwa namna yake. Kama unavyoweza kusikia kelele za mashabiki hapa, wameweza kujitokeza kwa wingi na kwa uzuri kabisa kushuhudia mtanange wa siku hii ya leo. KMC wakiwalika Ruvu Shooting Barcelona Tanzania. Huenda kwa siku ya leo pila biliani litaonekana kwa sababu uwanja ni rafiki, na wote hawa wanakutana katika uwanja ambao wamezoea. KMC alizoea kuchezea uwanja wa shamba la bibi ambao una nyasi bandia, lakini pia hapa Azam uwanja ni rafiki, pila biliani pila sambusa linaweza likaonekana. Je, Ruvu Shooting watapiga bila sambusa? Wataonyesha pila sambusa katika mtanange huu wa siku ya leo, ama KMC Kino Boys watawafundisha kwamba sisi ndo watoto wa Kinondoni. Pila litaonekana au la? Popote pale ulipo unaweza kuungana na sisi na ukaweza kujua nini kinajiri ama kinaendelea katika dimba hili la Azam Complex Chamazi. Jina langu ni Manuel Peter, matangazo haya yanakujia popote pale ulipo. Vile vile unaweza kutufuatilia katika kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter, kote huko tunapatikana kwa jina la Henge TV. Ukitufuatilia huko, follow Instagram page zetu, Twitter, ili uweze kupata taarifa za moto moto, taarifa mbalimbali za michezo na burudani tutakuwa tunakuwekea huko, na zipo za taarifa kibao na taarifa nyingi zinazohusiana na burudani pamoja na siasa tunakuwekea huko katika social media zetu. Tembelea huko na utaweza kujua mengi. Na kabla tuja kupeleka uwanjani kwa moja kwa moja kuona kinachojiri katika dimba hili la Azam Complex Chamazi, ningependa nikupitisha kidogo katika michezo ambayo imeendelea jana, ambapo Azam FC alishinda bao 1 dhidi ya Fountain Gate katika uwanja huo huo wa Azam Complex Chamazi, kombe la shirikisho. Lakini pia kwa siku hii leo kuna mechi inaendelea huko CCM Kirumba Mwanza, wenyeji Yanga wakiwakaribisha Mbao FC, na kesho hapo mnyama atatinga uwanjani kuwakaribisha watoto wa Dar City hapa hapa Dar es Salaam katika dimba la Benjamin William Mkapa. Watoto wa Dar wanaumana na mnyama ama wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club. Kwa siku ya leo mechi mbili zinapigwa katika viwanja tofauti, Yanga huko Mwanza wakiwakaribisha Mbao, lakini hapa kwa Dar es Salaam na kwa hapa Dar es Salaam tuna Azam FC, tuna Azam Complex Chamazi katika hapa Ruvu Shooting wakimenyana na KMC. Basi kabla yote na tuja kupeleka uwanjani kuona kinachojiri nini, na kabla tuja kuletea matangazo ya moja kwa moja ikiwa ni simulizi ya sauti tukitoka hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi, wenyeji KMC wakiwakaribisha Ruvu Shooting Barcelona ya Tanzania. Ni kupitishe katika mapumziko mafupi, kisha tutarejea kwa ajili ya kukuletea simulizi ya sauti ya moja kwa moja tukiwa hapa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Sio dimba la Benjamin William Mkapa, tupo Azam Complex Chamazi, uwanja wa Azam FC.